Stade Malien wameenda kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wanakaba wote, wanashambulia, wanarudi chini. Sasa na ndio walikuwa wanaonekana kibonde kwenye kundi lao. Tazama vice versa jinsi ambavyo ipo. Sasa hivi anayeburuza mkia ni Simba. Kaangalia, kuna watu wanaumia leo mjini hapa. Kuna watu mjini hawaingii leo ujue. Unanisikia vizuri? Yaani wakiangalia lile kwenye kundi lao pale sasa hivi anayeburuza mkia Simba. Na yeye Simba ndo aliwekwa pale top, yeye na Esperance. Gabo, mwenzake Stade Malien pamoja na Petro de Luanda waliwekwa chini kama by the way. Sasa Simba ameshatafunwa pointi 3 nyumbani. Na mara Simba anatakiwa akaanze kusecure pointi zake. Sasa kuna watu wananiambia ilishawahi kutokea Simba alifanya vizuri, alishawahi kuanza vibaya hivi hivi. Ni kweli. Simba alianza vibaya dhidi ya Raja Casablanca, alipigwa goli 3 kwa Mkapa msimu 2022-23.
Kwenye kundi lake alikuwa na kina nani?
Alikuwa na Raja Casablanca, alikuwa na Vipers, alikuwa na Horoya ya Guinea. Sasa Vipers wa Uganda.
Vipers huyu wa Uganda.
Unanipata vizuri? Alafu kipindi kile alikuwa Robertinho Oliveira ndio kocha. Simba alipigwa na Raja hizi kwa Mkapa. Simba huyu ndio Simba alianza kuharibia rekodi yake kwa Mkapa, atoki mtu pale na Raja. Simba akamfuata Horoya, akaenda kupasuka kule kwa Horoya kule. Akawa ameacha pointi 6 mechi mbili za kwanza. Akakaa chini akaangalia nani nikaruke naye huyu nikamkanyage shingo huyu nani? Unajua Simba akiwa na vizia pundamilia huwa anaangalia sehemu ya kwanza akanyaga shingo.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Ni nini anakanyagaga?
Shingo.
Shingo. Pundamilia au hata twiga.
Anang'ataga shingo, kuna mshipa fulani mkubwa hapa. Akiushika ule utoka.
Hatari. Kwa akaangalia hapa na mzumu hapa nikamkanyage shingo nani, akampata Vipers. Huyu nahangaika naye kwake na kwangu. Akapiga hesabu zake akaenda akamlamba kule kule. Vup. Akaja akampiga na kwa Mkapa, akachukua pointi zake 6. Horoya akaja kichwa kichwa akala goli 7, Simba akawa na pointi zake 9 pale kwa Mkapa. Akaenda zake robo kwa sababu alivyomfuata Raja akawashwa tena kule 3 na Raja. Baada hapo Simba akaenda robo finali akiwa na pointi ngapi? Pointi 9. Lakini tujiulize jamani, ndugu zangu mnaonitazama hapo, mimi najua nyinyi ni wasoma kweli. Kuna Vipers kwenye kundi la Simba? Kipindi kile Vipers alikuwepo, ambaye Simba aliangalia nitaruka naye. Je, sasa hivi kuna Vipers pale? Hamna. Kuna Horoya pale? Hamna. Kuna nani? Kuna Stade Malien. Aliyomzuia nani? Esperance Sportive de Tunis. Kuna nani? Kuna Petro Atletico de Luanda. Haya. Simba anachomoka vipi? Kwa maana Simba ili aweze kuchomoka sasa hivi anapaswa kwenda kujilipua mabomu, kwenda kujisacrifice. Stade Malien piga ugaragaza akampe point kule Mali kama anaweza. Stade Malien kama anaweza, Simba akachukua na kwa Mkapa achukue zake pointi 6. Yaani sasa hivi Simba atakuwa hangaika na Stade Malien kama ataweza. Yule Esperance anafungika, lakini kwa tabia Pantev kutokucheza na maforward anaweza akafungwa pale pale. Hata huyu Stade Malien Simba akipanga kikosi chake hivi alivyopanga juzi, Maema ndani. Maema sijawahi kuona Mamelodi Sundowns wanaacha wachezaji eti wanasema huyu mchezaji mzuri eti wanamwacha eti. Maema unamwacha Maema kwa mkopo. Na Maema ukiona Mamelodi amekupa mchezaji ujue huyu garasa, huyu tayari shughuli yake ilikwisha. Lakini Simba eti leo ndo kwenye mechi dhidi ya Petro de Luanda Maema anapewa haja ya nyota 5 acheze kama playmaker pale. Unamwacha top outstanding performer wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua, to me was poor selection, na kwa Pantev anapaswa kuwekwa kitimoto aulizwe maswali. Kuna nani anakufuatafuata hapa nyuma? Hiki kikosi ulipanga ulipangiwa? Je, kuna watu wa nje na ya Simba walikupangia au ni wewe mwenyewe akili zako? Kwa sababu ameshawaweka Simba hatiani kwa sasa, wana hali ngumu. Lakini kama watachanga rata zao vizuri, robo finali kwa Simba ni kitu ambacho kinawezekana. Kama watachanga rata zao vizuri, robo finali kwa Simba ni kitu ambacho, sababu amebakiza mechi dhidi ya Esperance nyumbani, dhidi ya Stade Malien, lakini wataenda ugenini kwa Esperance, wataenda kwa Stade Malien, wataenda kwa Petro de Luanda. Wanaweza wakafanikiwa kama watatuliza akili zao.
Mi kuna maswali hapa nataka niyamalizie. Maswali yangu matatu tu. Maswali yangu matatu nataka nimalizie.
Maliza.
Yale maswali ambayo mimi binafsi nasema kabisa ule kweli, kuna bwana mmoja nilikuwa naongea naye shabiki wa Simba. Akawa ananionyesha clip niliporudi nyumbani. Clip ya goli la Mpanzu. Akawa ananiambia, kaka, Mpanzu amefanya makusudi kukosa lile goli. Nilibisha naye ikabidi tu nimwache. Nataka nikuulize wewe, manake mtu kuna mwingine ana mawazo kama hayo pia. Ni kweli Mpanzu alifanya kusudi kukosa ile goli, yani kwamba kafanya kusudi?
Huyo kwanza akalime. Huyo nani anakuambia maneno? Kuna vilimo vya nyanya, vilimo vya kitunguu, vilimo vya karafuu. Wanaweza akafuga hata kuku wa broiler. Yaani huyo aliongea huyo sio mtu wa mpira.
Mpanzu anatakiwa wamwache tu aende Yanga, yani kwamba Mpanzu anacheza lakini moyo wake uko Yanga.
Yaani nimekwambia hiyo ni hisia za mashabiki na ni uchungu wa mashabiki, naungana nao kwa sababu mashabiki wanachotaka siku zote ni furaha, si ndio? Mpanzu ukisema kweli kwa msimu huu yeye mwenyewe anajua kiwango chake ni duni, bado haja improve. Lakini hivi unaona mashabiki wa Yanga, ngoja niwape tofauti za mashabiki wa Simba na Yanga. Mashabiki wa Yanga walisimama na Dube paka akafunga.
Dube huyo aliyefunga goli juzi.
Hey, wewe ulikuwa Zanzibar pale. Dube ametafuta goli hilo kwa muda mrefu, afungi.
Msimu tangu umeanza almost miezi mingapi sasa?
Mpaka kuna mechi na KMC,
Hajafunga dhidi ya KMC wallet ya maji. Bomu wote alikashindwa kupiga pale.
mechi na Pamba.
Kashindwa kufanya hivyo. Si ndio? Kwa hiyo Dube, mashabiki wa Yanga kipindi cha nyakati ngumu ndio wanakuwa karibu na mashabiki wao na wachezaji wao. Sababu wakati Dube anakosa yale magoli, mechi ikimalizika, mashabiki wanaenda wanamtuza Dube, wanampa pesa, wanamuokotesha Dube na wanamwambia Dube, you can do, you can do, you can do, Dube uko vizuri. That's how mashabiki loyal fans wanatakiwa kuwa. Hafungi magoli, kuna kitu gani behind? Kuna kitu gani ambacho kinamfanya yeye asifunge? Si ndio unaelewa? Dube kaenda kufunga, kawapa bao la dhahabu Yanga dhidi ya AS FAR Rabat, timu ngumu, Waarabu sio wa kuchovya wale. Unaelewa? Lakini leo Mpanzu anakosea magoli au labda hachezi kwenye kiwango chake bora, tayari wanasema aundiwe tume. Mimi jana nilikuwa namwangalia rafiki yangu Mandala. Hivi Mandala, hiyo shule aliyosoma ni ada, alikula ada wazee nini?
Alafu Mandala amesema, Mandala na mashabiki wengine wa Simba wanasema wanamtaka kocha sio meneja.
Wanasema wanamtaka leo wana Yes ndo alisema eti alimpa majina ya sayansi pale ya kisayansi kwamba Pantev yeye kwamba yale matatu yale mifumo iko kwenye tatu zile. Yes ndo alisema.
Kwamba kama ile movie la nini lile kwamba yale matatu yote yale ramani nzima ile mifumo iko kwenye matatu ile.
Mashabiki wanapaswa kuhifadhi, kuweka akiba ya maneno, kwa sababu kuna muda haya maneno yenu watu watayatumia kama reference. Kwamba leo unaweza ukasema hiki alafu kesho watu waongee a few moment later ukapasuka. Mandala ashapasuka jana a few moment later. Sasa Mandala akasema kwamba Pantev ni bonge moja la mtu, meneja hatari, meneja ana matatu, meneja pira tatu. Na kweli aliwaonyesha, aliwapa watu burudani. Simba hajapoteza kwenye ligi, sio? Ana goli 8, ameruhusu goli 1 kwenye ligi, ana pointi 9. Mnyama anaondoka kimya kimya ilikuwa. Amepasuka tayari, wanasema hawamtaki meneja au ndio tume atoke wamletee kocha, yani hafai. Mechi moja. Kwa hiyo mashabiki mimi nawaelewa, wana uchungu, lakini kuna muda wanapaswa kuongea kimpira. Kuna dada mmoja nilimposti jana, sikumbuki jina lake, aliongea mpira wenyewe kwamba inatokea watu huwa wanafungwa, tusibebe matokeo. Kuna muda huyu huyu Pantev jana, mfano Simba angeshinda bila hao hao maforward, kuna baadhi ya mashabiki wangempongeza, bonge moja la kocha.
Nimesema angalia mifumo ya limeneja ile.
Unaona sasa mifumo, unaona mifumo ya meneja bila striker, ameweka striker fupi mwenye mguu mfupi Mutale, watu wamefunga.
Kocha wa kwanza kucheza bila striker. Kocha kaweka mastrika wote nje.
Lakini kwa sababu hawajashinda, kocha anatupia makopo. Na mimi namtupia makopo kwa sababu kwa nini maforward hawakuwepo, si ndio? Lakini kuna lugha ambazo hazipaswi kuzungumzwa kama mtu kama kina Mandala au mashabiki ambao ni ma influencers, kwamba bwana yetu meneja hafai au ndiwe tume, sijui na nini, Mpanzu sijui hafai au ndiwe tume. Kuna watu wanasema Mpanzu anatumiwa. Aibu kwamba eti Mpanzu saizi anatumika ndani ya Simba pale, anawakosesha Simba magoli.
Mpanzu chawa.
Watu wanasema Mpanzu chawa, mashabiki hawa Simba. Brother, mnapaswa kusimama na mchezaji wenu kipindi ambapo anapitia changamoto, kama ambavyo wananchi Yanga Afrika wamefanya dhidi ya Prince Mpumelelo Dube. Mpaka leo mwana mfalme amefunga goli. Juzi mke wake Dube anasema nimemwambia mume wangu, amepost kwenye page yake ya Instagram, anasema nimemwambia mume wangu Dube nikupe vyakula vyote, nikupikie ule au utakula kwanza. Hajaandika. Amefurahishwa.
Yani kwamba unakula kwanza au unakula kwanza. Sawa. Mimi umenikumbusha logo la Zanzibar, nikasema hapa hapa, maana hili swali ni panalo, mambo yanakuwa mengi.
Wewe ondoke au?
Nitasahau, nakaribia kuondoka, nimebakiza maswali mawili.
Ondoke bwana, leo juma ngapi?
Kwani kuna hawa wanaosema eti kwamba hawa wanaosema eti mechi ya Zanzibar sisi tunachojua ni 1-1.
Leo si Jumatatu leo. Bana mchukueni bana mchukue. Nani? Nani hao?
Nimeangalia uchambuzi umekuwa mwingi, lakini nimeona hata jana kuna baadhi ya mashabiki wa mnyama wanakuambia tunaanza interview pale, shabiki anakuuliza kwani mechi ya Yanga Zanzibar ilikuwa ngapi ngapi?
Wao wacheze. Haya, sikia. Haya, sasa shabiki wa Simba mwambie wewe umefanya nini kwenye uwanja wako wa Mkapa dhidi ya Petro. Yaani akikukumbusha mechi ya Yanga, wewe mwambie nyie mmefanyaje dhidi ya Petro de Luanda. Sawa eh? Majibu marahisi sana eh? Muulize tu mmefanyaje? Mmekosa goli, simefungwa? Yanga wamefunga goli lao zuri la Prince Dube. Sio shida ya Yanga goli la kusawazisha kunyimwa, wale ni waamuzi. Kwani Yanga ndo wamefanya
Sasa shabiki wa Simba anayekuangalia hapa anataka kukusikia hapo kwamba lile goli la Mwarabu lile ni goli sio goli?
lile lilikuwa goli, obvious lilikuwa goli kwa sababu mimi nimeangalia mwamuzi msaidizi namba 2 alikuwa eneo sahihi kabisa la kuweza kufahamu kwamba hii ni offside au sio offside. Wakati unapigwa ule mpira, wachezaji wote wa timu ya wale AS FAR Rabat walikuwa kwenye mstari wa pamoja, mstari mnyoofu. Mpira unapigwa tena, aliyofunga goli ndo alikuwa mbali kabisa, yani hakuwa kabisa offside, hakuwa kabisa offside. Ule mpira anaugusa unajaa kambani, kipenga kinalia huko. Yani kipenga kilipigwa kabla ule mpira hujaingia. Mara baada ya mwamuzi wakati kuona kibendera kimenyanyuliwa kule Na anamshika kibendera, lakini haikuwa offside. Ile ilikuwa ni onside, goli kabisa halali. Wamenyimwa, nimefurahi wale AS FAR Rabat kunyimwa.
Si vilabu vyetu vimepitia sana.
Nimefurahi. Mimi niliandika nikasema ila Waarabu wamenyongwa. Sasa watu wa Yanga wameniataki pale, wanasema mbona wewe hukusema kipindi kile? Mimi niliongea Azizi kanyimwa goli. Ila shida ni kwamba mashabiki wao wanakuwa na hisia zao tu kwamba friji bovu, kwa ulitaka iwe moja moja.
Ile ya South Africa na Mamelodi.
No, mimi nimesema tu waamuzi wamewanyonga AS FAR Rabat, ila sikusema Yanga wamewanyonga AS FAR Rabat. Yanga wamefanya majukumu yao, wamefunga goli, wameshinda, lakini waamuzi hawakuwa fair kwa lile goli kwa nyima wale jamaa. Lakini nimefurahi kwa sababu hata Yanga walinyongwa kule kutafuta nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Aziz Ki anapiga mpira na ndani, VAR haizungumzi chochote. Baadaye hadi Dr. Patrice Motsepe, rais wa CAF, anasema alishangaa kwa nini haikuwa goli. Unaelewa?
Wa Motsepe nakumbuka vizuri.
Yes, kama Yanga alinyimwa goli tena kwenda nusu finali, why leo eti Yanga yuko nyumbani mcheza kwao washindwe kupata hiyo favor? Kwa sababu kila mmoja ana faida ya home ground advantage.
Mcheza kwao utuzwa.
Utuzwa home ground advantage. Waamuzi walifanya fair kwamba home ground advantage. Kwa sababu hata ugenini tunaonaga Ahli anabebwa, sijui Esperance anabebwa, sijui nani. Kila mtu akiwa kwake anabebwa. So to me ilikuwa goli halali, lakini Yanga wamepata bahati yao, so tuwaache. Na Yanga walicheza mpira mkubwa brother. Mechi ya Cardinal walicheza dhidi ya AS FAR Rabat. Hawakucheza na Waarabu wa kuchovya, wale sio Waarabu wa kuungaunga wale. Wale ni Waarabu haswa. Lakini wamewawasha. Wamekaa vizuri, wao na Ahli wanaangaliana sasa hivi nani anaenda. Na yule JS Kabylie nilivyomwangalia mimi, anavotiatia maji kina Baba Karisari. Yanga anaweza kamuokota huyo mwenda wewe yule. Anambabua tu yule Kabylie. Yule ndio Mwarabu toleo la mwisho sasa.
Hebu tuibie siri, tufundishe mpira. Kwani Yanga kimebadilika nini? Maanake mimi binafsi nikiri tu bila ushabiki kwamba nimeiona Yanga imebadilika.
Yanga malika na washukuru sana kipindi cha mapumziko ya FIFA International Breaks, hizi mechi za kimataifa zimewasaidia Yanga. Pedro Gonçalves pamoja na Pedro Felipe pamoja na Mabedi Patrick walijua namna ya kutumia vizuri ili likizo. Na faida iliyopo ni kwamba wachezaji asilimia kubwa hawakusafiri. Ecua na Dube ndio waliosafiri na wengine walienda kwenye timu ya taifa Tanzania, na uzuri walienda wachache sana kina Dickson Job.
Kina Diarra.
Lakini ukiangalia the rest walikuwepo mazoezini. Kwa hiyo alienda kujua yale mapungufu yake yako wapi. Na tuliwaambia sana Yanga wana shida katika eneo la fitness yao. Fitness ya wachezaji iko chini. Wachezaji hawezi kuhimili dakika 90. Hawana endurance hiyo. Lakini pia tulikuwa tuoni zile patterns, hatuoni wanasema chemistry, uhusiano haukuwepo na uhusiano mzuri katika eneo la kiungo.
Lile eneo la kiungo lilikuwa
Shida ilikuwepo pale chini. Hatujui kama ni muda au nani au Duke Abuya, hatujui kama ni Balakonte au Andambwile. Alikuwa hatujui kama Last Snake, alikuwa hatujui. Ameenda kuinua viwango. Tumeona juzi hadi Musa Balakonte aliitwa akaingia dakika 70 na kitu pale.
akacheza.
Akacheza. Kwa hiyo ameenda kuibua wachezaji kwenye viwango vyao. Ameenda kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Celestin aliingia Ecua, tuliona akarukaruka. Celestin ndo kuna shida anayo, anakaa sana na mali alafu lakini akashindwa kufanya kile ambacho watu wanategemea.
Akapata nafasi ya kuanza.
Celestin Ecua ana style ya uchezaji kama Augustine Okra Magic. He need to sit down, he need to plan. Yani anapaswa sasa hivi kujituliza juu mimi nilikuwa nafanya vizuri akiwa pale Zoman pamoja na ASEC Mimosas. Sasa why anakuja kushindwa mbele ya Yanga ambayo inamtegemea?
Magoli 25 alihusika kwenye goli 25 kwa msimu.
Lakini kwa Yanga kuna namna hafanyi kazi yake vizuri. Kwa Yanga alikuwa na outstanding performance kwa sababu wachezaji wengi wamerudisha confidence yao, lakini pia wamerudisha momentum, gia imechanganya, lakini kingine fitness level ya wachezaji imerudi iko top pale. Alafu kingine kocha ameshajua mifumo ya kuwachezesha wachezaji wao.
Kwa yule jamani kocha
Sana 4-2-3-1. Yule ni kocha wa timu ya taifa ya Angola. Alifika hadi nusu finali ya michuano haya hii ya AFCON.
Babua Bafana Bafana nini alichukua mpaka nani.
Alienda mbali sana. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kwamba Pedro ni kocha mzuri, lakini kwa upande wa ngazi ya vilabu alikuwa hajawahi kufundisha. Ukiachana na wale jamaa kutokea pale Angola wale ambao ni under 17, hajawahi kufundisha timu ya wakubwa. Petro de Agosto hajawahi. Lakini sasa hivi amepewa timu ya Yanga pamoja na Mabedi wakishirikiana na Felipe wametengeneza timu ambayo imeanza kuwa strong. Anatembea katikati ya uwanja, anazunguka uwanja mzima, Pacome Pedro Zouzoua
Kuna ule utatu kabla hujamtaja Pacome, kuna ule utatu ambao niliuona. Mimi niliona kuna picha moja tu Yanga waliposti kwenye siku ya mwisho mazoezi, alikuwa anaongea kocha akasema pembeni anaongea na Maxi, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya.
alikuwa anatengeneza na wanaambizana, jamani leo tutaangalia nani aanze nani afanye vipi, lakini haya ukipewa nafasi onyesha uwezo wako. Pale kocha alikuwa ana encourage, pia alikuwa anaweka sawa kisaikolojia. Duke Abuya alianza na Mudathir haya basi. Uliona shughuli yao sio? Lakini namna ambavyo Duke Abuya anacheza watu wanaanza kumsahau Khalid Aucho. Jamaa anakata mistari yote chini, anakaba, anapandisha, teki limejaa na anatembea eneo kubwa la uwanja.
Tenki limejaa lile.
Yule Max aliyokuwa bora kutembea eneo kubwa la uwanja ndo Duke sasa. Kwa hata Max mwenyewe uliona shughuli yake pale, ingawa Max ana shida kuchelewesha sana matokeo. Kwangu Yanga alimprove kwa kiwango kikubwa katika eneo la fitness, lakini kingine chemistry tayari imeanza kupatikana. Alafu wachezaji pia wameanza kujielewa, wanaelewana kwa sasa hivi. Alafu kingine cha mwisho ni kwamba kupata ushindi dhidi ya AS FAR Rabat kumewapa Yanga gia kubwa sana ya kuwa na confidence katika mechi zinazofuata.
Kwamba kumbe tunaweza kufanya kitu.
Kumbe tunaweza, sababu watu waliwakatia tamaa wakasema Yanga wameisha, shughuli yao imeishia hapo, rest in peace, walale salama.
Rest in peace.
Lakini wameanza vizuri. Sasa kinachobakia anaangalia Mwarabu mwingine yupi wa kumpasua, alafu yeye na Ahli waende. Kwa sababu mimi namuona Yanga na Ahli ndio wanaweza wakaenda mpaka sasa.
Kwa hiyo Mpanzu yupo kwenye level za Pacome Zouzoua eh?
Hayupo. Mpanzu kama mimi nishawahi kusema Mpanzu ashindanishwe na Pacome, nimejivua rasmi leo.
Do.
Leo rasmi najiondoa. Kama nishawahi kusema labda nilikuwa napiga vitu kipindi hicho.
Kwamba haukuwa sawa.
Labda sikuwa sawa kwenye akili kipindi hicho, labda kuna vitu nilikuwa naweka kichwani. Jumayo
Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu.
anapendaga kusema labda alikuwa amepiga visungura.
Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu.
Sasa Pacome ni namba nyingine. Tangu dunia kuumwa kwenye ligi yetu, Pacome ni mchezaji mkubwa ambaye hajawahi kutokea.
Mpaka GB 64 naye kaongea.
Nimewahi kumuona Aziz kwenye ubora wake, lakini Aziz hana vitu vya Pacome. Pacome anaweza akaenda chini kuchukua mpira. Pacome ndo anaweza akafanya timu yako ichezeje. Pacome anaweza akaiamua timu vile anavyotaka icheze. Pacome anapigiwa pasi alafu anaachiwa yeye ndo aamue anafanya nini. Pacome anafanya mpira unaonekana ni kazi rahisi sana, kama vile umeshajua kuendesha baiskeli.
Waarabu wanamng'ang'ania. Mwarabu amekuwa kuvuta jezi.
Mwarabu amevuta jezi, alafu Mwarabu ameenda kuomba jezi. Ile naye ni shida.
Nimeiona hiyo, nimeiona, umenikumbusha, nimeiona hiyo clip ya golikipa yule wa AS FAR Rabat alitoka kule akaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo vya Yanga.
Goalkeeper FAR Rabat.
Alimfuata mchezaji hajaongea na mtu yoyote, moja kwa moja mpaka kwa Pacome, kamwomba jezi akachukua akatoka zake.
Na watu wameanza kuhusisha na imani wa bongo na mambo ya hovyo kwamba oh, sasa ameshaenda kuchukua jezi. Oh, tayari ondoka na jina.
Kaondoka na jina lile. Na alafu jezi si ndio jezi ambayo alichezea Pacome ile.
Eti ameshaondoka na jezi.
Bado ina jasho lile. Kaenda na Morocco.
Tuache imani za kipumbavu. Tuache imani za kipuuzi. Pacome. Yanga wanapaswa kumlinda Pacome kwa gharama yoyote. Kama niliwahi kusema Pacome kiwango chake kinashuka sababu labda ya babies, ya mahaba, ya mapenzi. Anahekaheka huku na huku.
Kwamba anaonekana sio kitambaa wapi.
Sijui kitambaa cheupe, sijui anahangaika na kina official naye. Kuanzia leo Pacome endelea baba. Huenda hao ndo wanakupa gia kukimbia.
Kwamba kwa hiyo wanaomtuhumu kwamba Mpanzu anatamani kwenda tu kucheza Yanga, mwacheni aende.
Hasa akienda Yanga anacheza namba 8 kama Pacome ndo wa moto vile.
Kwani Mpanzu kuna kitu ambacho anatuahidi kwamba atakuja kuwa, au ule ndo uchezaji wake, kwa yule ndo Mpanzu?
Mpanzu wa moto wewe. Mpanzu kwa moto hata akiwa AS Vita. Walikuja wawili na mwenzake aliondoka yule nani wale alienda Yanga Afrika walipishana.
Mpanzu kimemkuta nini?
Aliondoka mapema, alitoa nani yule? Ya jina la kuja naondoka, mtanikumbusha baadaye. Mpanzu ni shida fulani anayo kisaikolojia. Anapaswa kutafuta Chris Mauki akae naye chini, aulizwe, bwana wewe shida yako nini? Kama amezidisha starehe inabidi apunguze. Mpanzu sio yule ambaye tulimuona msimu uliopita. Mpanzu ana ubora mkubwa sana. Mpanzu anaweza kaskani uwanja akafanya anavyotaka. Mpanzu anaweza akapita kwa mabeki wawili hadi watatu na akafunga. Amefunga magoli mashuti ya mbali mengi tu. Ni upepo mbaya unampitia, na ili watu waweze kukaa sawa na Mpanzu anapaswa kumuuliza shida yake nini. Inawezekana ana shida, eh? Inawezekana ana changamoto, wamuulize. Mimi kwangu Mpanzu bado ni mchezaji mzuri sana. Huu upepo mbaya unaompitia wanapaswa kufahamu kipi ambacho anakipitia kwa sasa. Lakini kocha naye anapaswa kujua namna gani ya kutumia wachezaji wake. Tumii Mpanzu sio mchezaji mbaya, ni kwamba ni kaupepo fulani ka ubaya, ubaya kanampitia. Mashabiki wanapoendelea kumsema vibaya ndio wanamtoa kwenye reli. Mashabiki wanapaswa kuungana nao.
Kwa hiyo ni bora wangemchangia kama ambavyo walivyokuwa wanafanya mashabiki wa Yanga kwa Dube.
Kwanza wangemchangia pesa. Shida mashabiki wa Simba wabaili sana, watoage hela. Uwanjani wewe umeona wanaokotesha wachezaji.
Sikumbuki.
Yanga ndo wanaokoteshaga wachezaji. Dube afungi, anakosa magoli, anatungua minazi, anaitwa Dube, Dube.
Wanamuita Dube.
Tena akikosa goli ndo anamshangilia. Dube, Dube. Kama Ulaya, yani Yanga wana tabia Ulaya Ulaya.
Kwa hiyo ile kama binadamu kuna namna inakumotivate.
Yes, nina deni ya kuwalipa hawa. Nina deni ya kuwalipa. Ndio maana Dube akikosaga magoli analia. Kwa nini? Sauti zinasikika Dube. Dube, why always me nakosa magoli afu nyuma watu wananifurahia. Kwa ile inamjenga sasa, napendwa. Ngoja nikaonyeshe uwanjani. Sasa watu jana wamesema Mpanzu, ukipita page za Instagram zaidi ya watu karibia 2000 wanamsema yeye. Na yeye Mpanzu anapenda kuingia mitandaoni sana. Naonaga na like sana picha za watu kule. Sasa anaona kwamba watu wananisema mimi na hujumu timu. Watu wanasema kwamba mimi niundwe timu, tume. Ina maana pale anaendelea kupoteza confidence, badala ya kuongeza uimara anaanza kupoteza mwelekeo kabisa. Kwa hiyo kwangu Nafikiri mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa pamoja kama ambavyo Yanga walifanya dhidi ya Dube.